Naam baba.
Kwenye mahubiri ya baba mchungaji siku ile ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, alikuwa amebase katika vifungu vya maandiko pale kwenye Mwanzo 45 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, alafu baadaye ule wa 8, pale ambapo tunamkuta Yusufu baada ya miaka mingi sana, almost miaka 22 ya kupotezana na ndugu zake, sasa anakutana nao alafu anajitambulisha kwao. Na mchungaji alituambia kwamba kwenye kile kifungu kuna mambo kama manne hivi.
Mm.
Jambo la kwanza, kosa ambalo ndugu za Yusufu walimtendea Yusufu.
Mm.
Jambo la pili tunaona kwamba ni maumivu ambayo Yusufu aliyapata kutokana na kosa ambalo ndugu zake walitenda. Lakini la tatu tunaona msamaha ambayo Yusufu anautoa, na la nne tunaona uponyaji wa moyoni, uponyaji wa ndani.
Mm.
Lakini katika ile sekeseke ya utambulisho pale, Yusufu anafukuza Wamisri, anawaondoa, alafu anajitambulisha kwa ndugu zake.
Mm.
Lakini swali lake la kwanza baada ya miaka almost 22 ya kutokutana na ndugu zake, anawauliza, je, baba yangu yungali hai?
Ndio.
Wewe ingekuwa umetofautiana na ndugu zako alafu miaka 22 hamjaonana, swali lako la kwanza au kitu chako cha kwanza kingekuwa nini unapokutana na ndugu zako? Umewamisi 22 years. Yusufu anauliza, je, baba yangu yungali hai? Wewe ungeuliza nini au ungesema nini?
Nafikiri mimi kama mimi umepotezana na ndugu zako kwa muda mrefu sana, lakini inategemea pia na namna ambavyo pia umepotezana nao, namna ambavyo mliachana, kwa sababu ukimwangalia Yusufu namna ambavyo ameachana na ndugu zake na amewapoteza kwa muda mrefu, kuna namna yake.
Namna mlivyoachana.
Sasa kwangu mimi nafikiri mtu ambaye kwa kweli muda mrefu nimepotezana naye, iwe ni kwa hali yoyote tu ambayo umepotezana naye, nafikiri kitu cha kwanza ungetamani kujua hasa katika huo muda mrefu ambao mmeachana, yeye au wao au mtu huyu alikuwa yani ameendeleaje hapo katikati, yani taarifa zake hapo katikati zilikuwa za namna gani? Kwa maana kwamba ningetaka kujua hali yake, watoto wake, kama alikuwa na watoto, familia inaendeleaje. Nafikiri kwa mtazamo kama huo. Lakini kwa upande wa Yusufu unaona ndugu zake ameachana nao katika mazingira ambayo kwa kweli walimfanyia ukatili, mazingira ambayo yaliacha majeraha kwenye moyo wa Yusufu au maumivu kwenye moyo wa Yusufu. Mtu ambaye alikuwa akipendwa sana na baba yake, na wakamtenganisha ndugu zake, wakaamua kumtenganisha kwa lazima yeye na baba yake au familia ambayo alikuwa anaipenda. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tu ya ule upendo ambao Yusufu alikuwa nao kwa baba yake, nafikiri ndio maana likaja swali la kwanza, baba yangu yungali hai, kwa sababu ni muda mrefu wameachana na familia yake na hasa baba yake katika ule umri aliokuwa nao. Maanake alitamani kujua kama bado anaishi. Nafikiri ingekuwa furaha kubwa sana kwake kama angekuwa, yani maana yake kama baba yake angekuwa yupo hai, amuone kijana yake ambaye amepotea muda mrefu, na namna ambavyo walikuwa wakihusiana, wana upendo, wanaheshimiana. Nafikiri ndicho ambacho Yusufu alifikiri sana, ndio maana akaamua kwanza kuuliza kwa habari ya baba yake.
Benson, baba yangu yungali hai. Yusufu haangalii yale waliomtendea. Mimi ningekuwa mimi, sincerely speaking, ningeweza hivi ninyi mlivyotaka kuniua mlikusudia nini? Yaani ndio ningekuwa swali langu la kwanza. Hivi mlivyoniuza mlikuwa mna dhamira gani?
Mna lengo gani?
Yaani mimi hiyo ndio ilikuwa changu cha, kwa sababu sielewi watu tuliokuwa pamoja, watu tuliopendana, yani ningetaka kujua nia yenu ilikuwa. Lakini Yusufu Ni kama anathamini uhai zaidi kuliko yale aliyofanyiwa. Sema, je, baba ya nyinyi nimewaona, najua mko hai, baba yangu je, yungali hai? Hii inakupa tafsiri gani?
Ni swali muhimu na kitu ambacho umekizungumza ni kama Yusufu anathamini uhai zaidi kuliko yale. Kimsingi mafanikio ya Yusufu, ndugu zake walimkuta Yusufu amefanikiwa sana. Yusufu amefanikiwa sana, amefanikiwa sana baada ya miaka 22 kupita.
Walimkuta Yusufu amefanikiwa sana baada ya hiyo miaka 22 ya kutenga.
Na kimsingi furaha ya Yusufu isingekuwa furaha kama angepokea taarifa kama ambavyo umezungumza, hawa ndugu zake tayari wameshaonana, ameshawaona. Sasa kipengele kinabaki kwa baba. Maanake mafanikio ya Yusufu yasingekuwa na, yani furaha ya Yusufu kwenye mafanikio yake isingekuwa katika kimo kile kinachotarajiwa kama angepokea, angesikia baba yake kwamba amefariki, kwa sababu anajua maisha ambayo aliliishi na baba yake.
Angesikia babake amefariki.
Kile kipindi alimwachia alama ya upendo, lile vazi alilokuwa amemtengenezea. Na kuna ndoto nyingi tu pamoja na kubisha, lakini zile ndoto Yusufu baba yake alizihifadhi. Kwa hiyo maana yake ni kama Yusufu alikuwa na shauku sana, baba yangu yani laiti kama angeona ninavyofanikiwa hivi, angeona yani jinsi ambavyo nilivyokuwa kijana, kama ambavyo tunamuona Yusufu kipindi kile anasema zile ndoto, alafu Yusufu akitazamwa yani ni kama kituko anasema, alafu na Yusufu alivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa ni muda mrefu umepita, Yusufu akishafanikiwa sana, yani ni
Ni kama ana shauku vile kwamba baba aone kile alichokuwa anakipinga, sasa aone.
wow, aone kabisa kabisa kabisa.
Maana hata baba yake hakuwa ameamini kwenye zile ndoto.
Hata baba yake hakuwa ameamini. Kwa hiyo ni kama alikuwa na shauku, anasema baba yangu, baba yangu. Kwa hiyo unaona kama ambavyo umezungumza, ni kama alikuwa anathamini sana ule uhai, yani ni kama tu shauku ya Yusufu ni kusema ninatamani, ndio ile Biblia inasema, mwimbaji mmoja aliimba alisema kwamba ombea adui yako
Aishi siku nyingi.
aishi siku nyingi, aishi siku nyingi. Ni kama alikuwa anaombea hawa ndugu asipotee hata mmoja, ili kila mmoja aje kuona ya ambacho nimekifikia hapa. Sasa wale kama ambavyo umesema, wale tayari ameshawaona, kwa hiyo ikawa imebaki kwa baba yake. Na baba ni kitu muhimu sana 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 sana. Ndio maana akauliza baba yangu bado yuko hai, ili aje aone na kufurahia mema yote. Ndio maana vilivyokutana na kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea pale.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba upendo wa kweli hauanzi na malalamiko kwamba mlinifanyia hivi, mlifanyia hivi, lakini bali huanza kwanza kujali maisha ya watu ambao mmekuwa mkipendana.
Sahihi, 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 sahihi.
Kote,
Naam.
kwa kauli za Yusufu Mwanzo wa 45 mstari wa 5 na ule wa 8, Yusufu anasema Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi. Again tunaona maisha ya watu, uhai wa watu. Alafu mstari wa 8 anasema si ninyi mlionipeleka, ni Mungu ndio alinipeleka huko. Kwa kauli hizi za Yusufu, Yusufu anataka kutuaminisha nini? Kwamba Mungu alihusika katika maovu ya wale ndugu zake.
Nafikiri Yusufu alichokuwa anataka kutuonesha hapa pamoja na maovu ambayo ndugu zake walimfanyia, lakini kuna namna ambavyo Mungu alikuwa katikati kumsaidia katikati ya maovu ambayo ndugu zake walimfanyia. Nimekuwa nikisema hapa wakati mwingine alitambua kwamba kwenye maisha kuna wakati atakuja mazuri, kuna wakati atakuja mabaya, lakini yupo mwenye uwezo wa kuyageuza mabaya yakawa mema. Kwa hiyo ninaamini kabisa Yusufu alikuwa anatambua hata katikati ya haya mabaya alikuwa na tafsiri sahihi kwamba kuna mpango wa Mungu ulikuwepo hapa, ndio maana mimi hapa niko hapa, nimefika hapa siku ya leo. Inawezekana pia katikati ya haya mabaya yasingetokea, inawezekana asingekuwepo katika nafasi ambayo yuko nayo au alikuwepo nayo kwa wakati huo. Kwa namna ambavyo alikuwa amemwamini Mungu kupitia ndoto alizokuwa anaziota na namna ambavyo matukio yale yametokea, ni kama vile aliamini yale matukio yalikuwa sehemu ya yeye kumfikisha kwenye destiny yake, kwenye hatima yake ambayo Mungu alikuwa ameshaiona zamani. Sababu Biblia inasema kabisa ni Mungu anayeutangaza mwisho tangu mwanzoni. Ni kama alielewa kabisa haya ni kama Mungu aliyaandaa au yaliandaliwa ili mimi nifike kwenye hatua ambayo nipo nayo sasa hivi. Kwa hiyo naamini alielewa ukuu wa Mungu au uwezo wa Mungu katika hata yale mabaya ambayo ndugu zake walimfanyia.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu anatawala historia za wanadamu.
Kabisa, kabisa.
Anaweza kuyatumia mabaya ya watu bila yeye kuwa chanzo cha hayo mabaya.
Chanzo cha hayo mabaya, ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Benson, una nini cha kusema?
Hii sentensi, hebu tuirudie tena.
Kwamba Mungu ana uwezo wa kuyatumia mabaya ya watu bila yeye kuwa chanzo cha hayo mabaya.
Wow.
Anayatumia yale mabaya kama mtaji vile wa kukufikisha kwenye utukufu bila yeye Mungu kuhusika kwenye hayo mabaya.
Yaani hii imekaa vizuri sana.
Nimekaa vizuri sana.
Yaani hii imekaa hapo.
Kwa namna gani?
Hapo ndo ukuu wa Mungu unapokuja kuonekana. Yaani uwema wa Mungu ndo unakuja kujifunua. Yaani wakati nyinyi mnafanya kitu kibaya, kufikiri kwamba hapa tunamwangamiza huyu bila Mungu yeye kuhusika, lakini kitu anachokifanya Mungu anatumia yale yale mabaya kugeuza kwa ajili ya kufikisha hatima ya mtu.
Hatima ya mtu.
Kama ambavyo imeonekana kwa nani? Kwa mtumishi wa Bwana Yusufu. Mungu hajahusika, lakini katika ngazi ile ile anayatumia kufikia, na hapo ndipo shetani anapokujaga kuchemka. Ndio ile imeandikwa sasa, kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Maana yake wao wanafikiri wanavyomsulubisha wanamaliza, Mungu anatumia mabaya yale yale kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo katikati ya kitu kibaya ambacho tunasema hapa sisi tunafanya, tunakomesha, Mungu anakitumia kile kile. Yaani hii nimeipenda sana.
Sasa tuseme nini? Tufurahie mabaya tunayofanyiwa na watu ili tufikie kwenye makusudi Mungu aliyotaka.
Kimsingi hatufurahii mabaya tunayofanyiwa na watu kwa sababu tunafika kwa njia ngumu na ya kuumiza, lakini inapotokea imelazimika kuwa hivyo, itakuwa hivyo.
Lakini mbona kama hii njia ndio kama Mungu anaipenda sana, kwa sababu yani ukiangalia wengi watumishi wa Mungu tunaona kwamba yani mabaya ndio yametumika kuwafikisha kwenye mwisho mzuri. Unasemeaje?
Yaani
Mwangalie Daniel, mwangalie Meshach, Shadrach, Abednego, mwangalie Ayubu.
kabisa.
Yani taja, na ni kama vile Mungu yuko wazi kabisa kwamba mtapita kwenye moto, mtapita kwenye magumu, lakini mimi nitakuwa pamoja na ninyi.
Kabisa na hasa watumishi wote waliofanya vizuri, tukiacha wale ambao wamefanya walikwepa, yamkini walikwepa hii njia, lakini watumishi wote waliofanya vizuri wamepita kwenye hii. Tunaona pia hata mfalme nani Daudi naye pia alipita baada tu ya kuanza kuonyesha Mungu yuko pamoja na yeye, kuna hii shida akapitia mpaka akaja kufika kule. Ni njia ambayo Mungu anaipenda pia kwa sababu inamtengeneza hata mtu. Yaani ni njia ambayo inatutengeneza.
Unadhani kizazi cha sasa hivi kiko tayari, hii kizazi cha quick fix? Mimi umeniletea shida, tunaachana. Mimi mpaka utengenezwe lini? Mtavumilia vumilia mpaka kizazi hiki, unaonaje?
Na of course kwa wakati huu sina hakika kama wengi wanaweza kuvumilia mabaya. Ndio maana unaweza kukuta matatizo yamekuwa mengi sana, hasa kwenye jamii, kwenye kanisa, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kuna namna fulani watu si hawajapewa, yani ni kama vile tunda la roho la uvumilivu, kuvumilia hata katika mabaya, au kujua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Yani ni wakati wa jua yupo na wewe, wakati wa mvua yupo na wewe, wakati hata mabaya yanapokuja, sio kwamba Mungu hayupo, yupo. Wakati mazuri yanapokuja, Mungu yupo. Ndio maana alisema vizuri mtumishi wa Mungu Ayubu, tupate tu na mazuri au mema siku zote, tusipate na mabaya. Kwa maana yake ni kama Ayubu alikuwa anaelewa kwamba hata katikati ya mabaya bado mkono wa Mungu haujaoneka, haujaondoka, nguvu za Mungu hazijaondoka, bado anaweza kutenda vile vile. Lakini kizazi tulichonacho wakati huu ni kama vile hakitaki shida.
Ni kizazi ambacho hakitaki shida. Kinafikiri siku zote tu mambo yanaweza kawa mazuri au siku zote tu mambo yanaweza kawa
Sasa tutafunuaje tabia ya Mungu namna hii? Kwa sababu nikiangalia ni kama vile hapo ulipo unacheka na nini, tunaweza tusione tabia ya Mungu, kwa sababu hata mtu wa mataifa akiwa katika hali kama hii ataonekana mzuri tu, lakini kitakachofunua tabia yako ya kimungu ni mazingira ambayo yanakupa pressure, alafu tunaona reaction yako inakuwaje.
Yes. Kabisa.
Lakini kuniambia eti sasa hivi wewe ni mtu mzuri wakati sijakuona huko kwenye pressure bado hii unaisemeaje?
Yeah, ndio maana nimesema kwa kipindi kama tulichopo, kizazi chetu ni kama vile hatutaki shida na tunafikiri shida sio sehemu ya maisha ya mwanadamu, sio sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Tunafikiri kwamba shida sio, lakini kumbe sio kweli, tunajidanganya.
Kumbe tunajidanganya tukifikiri hivyo. Shida ni sehemu, yani changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa maana kwamba Mungu anatumia hizo kumtengeneza mtu, atumie hizo kumuimarisha mtu, kumjenga mtu, anatumia hizo kumpeleka pia kwenye destiny yake au hatima yake iliyo njema, kwa sababu ni lazima kama ulivyosema ni vizuri kabisa, yani maana yake tutakuona umekomaa, tutakuona una uvumilivu, unaweza kustahimili, tutakuona kwamba una hekima, tutakuona ya kuchukulia, tutakuona unaweza kuwapenda wengine kama kuna watu watakuchukia, kama kuna watu watakuuzi, kama kuna watu watakufanyia makosa na ukaweza kuwasamehe. Tutaona, na hiyo ndio tabia ya Mungu. Kwa nini Mungu tunasema ni Mungu amejaa rehema, ni Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, ni Mungu ambaye anawasamehe watu, kwa sababu sisi
Tunamuona kwenye matukio, ukimkasirisha namna anavyo react.
kwenye matukio yake namna anavyo react, amejaa rehema, ni mpole, si mwepesi wa hasira. Biblia inazungumza vizuri, nilikuwa nikisema mara kadhaa, Zaburi anaandika mtumishi wa Mungu, Mungu hughadhibika kila siku, lakini kwa sababu ya rehema zake, zile rehema yake inazuia ghadhabu. Kwa hiyo unaweza ukaona pande zote mbili za Mungu, na ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa tuelewe, wakati Mungu anataka kututhibitisha, lazima tupitishe, wakati mwingine aruhusu tupite kwenye mazingira ya namna hiyo, ili atuthibitishe kwamba na sisi tuna tabia kama za kwake.
Ni wakati gani Mkristo anaweza kudhihirisha tabia ya kimungu? Kama anakimbia, kama hataki mateso, unadhani ni wakati gani mwingine tunaweza tukaiona tabia ya kimungu kwake?
Wakati pekee ni wakati wa mateso. Si kumwamini tu bali na kuteswa pamoja naye. Hiyo ndio wakati sahihi. Kama unakimbia hakuna wakati ulio sahihi unaweza.
Umesemwa kidogo, hutaki yale mateso ya kusemwa semwa. Sasa tutaona wapi tabia ya Mungu ya uvumilivu na ustahimilivu na kuchukuliana na kama vile mchukuliane, tutaiona wapi?
Hakuna mahali.
Hakuna maana.
Hakuna mahali.
Kwa hiyo unasema nini kwa hali yetu ya maisha ya Kikristo sasa? Tunafanyaje?
Kama Wakristo, wakati sahihi wa kuonyesha tabia za Mungu na sura ya Mungu kwenye maisha yetu ni saa ambayo tunapita kwenye magumu, tunapita kwenye mateso, tunapita katika mazingira ambayo ulimwengu ungetazamia tungefanya kama ulimwengu unavyotaka, lakini sisi tunaonyesha kinyume na ile ndio inaonyesha kabisa kwamba hawa wamemwamini
Sawa kabisa. Kinyume. Ulimwengu ulitegemea niwe na kinyongo, mimi naambia hapana, hapa hakuna kinyongo hapa.
na kinyongo na kabisa kabisa
Ulimwengu ulitegemea nitukane matusi, anasema hapa hakuna mtu anatukana matusi.
kabisa kabisa, ndio ile ambayo Yusufu alizungumza, yaani ninyi mlikusudia mabaya, yamkini wale ndugu walipata hofu, akasema sasa huyu ndugu kitakachofuata hapa ni kutuua wote, lakini Yusufu hakufanya hivyo. Na kama ile historia angemhadithia mtu mwingine angepata ushauri mbaya sana. Lakini badala yake Yusufu akafanya kitu chema. Kwa hiyo kama kwa Wakristo, wakati sahihi wa kuonyesha ya kwamba sisi tumeokoka ni wakati ambapo ulimwengu unataka tufanye kama unavyotaka.
Mwanaume ameokoka, mwanamke ameokoka, mwanaume hajaokoka, zinapita pressure huko ndani, mama ni matusi na nini. Sasa mume wako ataona vipi tabia ya Kristo? Wakati unapita kwenye pressure huonyeshi tabia ya Kristo, mume atamjuaje Mungu wako?
Hawezi kumjua. Yaani hapo ndiyo saa sasa mume aweze kumuona Mungu aliye hai. Yaani hiyo ndiyo saa, wakati ulimwengu wote Unainamia sanamu, yupo Daniel, yupo Shadraka, Abednego na Meshaki. Akasema sasa mfalme, huu ndio wakati maalum wa sisi kuonyesha kwamba tuna Mungu.
Kwa hiyo changamoto zikija ndio sahihi unatakiwa uvute msuli useme sasa hivi ndio namuonyesha tabia ya Mungu wangu ikoje.
Wow, kabisa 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 kabisa, yani ndio sahihi.
Kama ni kuvumilia, kama ni upole, kama ni ustahimilivu, pale ndio unamuonyesha Mungu aliye hai.
Na kuna kitu kinaitwa pressure. Sasa kwa Wakristo sio kitu chepesi, ya sio kitu chepesi kwa sababu ni mazingira yanasukwa katika ulimwengu wa roho. Ya si sana kumwomba Mungu ili zile tabia zidhihirike. Ya.
Ndio maana kwenye secular ukienda kufanya interview wakati mwingine wanakuuliza can you work under pressure?
Hilo ni swali ambalo lazima ulitegemee.
Unaweza kufanya kazi, sio pressure kidogo tu, mnaacha kazi.
Naacha kazi.
Ni hatari sana.
Yes.
Kwa hiyo tukiangalia kote kwenye Mwanzo hiyo 45, tunamuona Yusufu pale mara mbili anajitambulisha mara mbili. Naamini sio kwa bahati mbaya. Kwanza nafikiri mstari wa 3 anasema mimi ni Yusufu. Umeona?
Ndio.
Lakini akakaa akaona kama haitoshi vile. Akasema mstari wa 4, mimi ni Yusufu ndugu yenu. Akaongeza ya maneno ndugu yenu, alafu akaongeza lingine mliyemuuza Misri. Mliyemuuza Misri. Unadhani kwa nini alifanya utambulisho mara mbili? Nini kilikuwa kinaendelea pale?
Nafikiri ukirudi sasa ukisoma nafikiri sura ile 42 utaona namna ambavyo walipofika mabwana kule Misri, hawakumjua Yusufu au hawakumfahamu, lakini Yusufu alishawafahamu mapema kabisa.
Hawakumfahamu.
Na kuna namna Yusufu alionyesha kuwahudumia au kuwakaribisha au kuwakarimu. Kuna namna fulani Yusufu aliwakaribisha.
Walishindwa kumfahamu kale kabwana mdogo kale, sasa kashapata neema ya Mungu, kwa hiyo mambo yamebadilika kabisa.
Mambo yamebadilika. Sasa ili Yusufu kuwakumbusha mimi ni ndugu yenu, basi napenda mtumishi huwa anapenda kusema tuanzie pale tulipoishia.
Kwa hiyo anaambia tuanzie pale tulipoishia.
Tuanzie pale tulipoishia. Kwa sababu lazima tuanze pale pale kwenye chanzo, ili tutengeneze huko mbele.
Tuliachana achana vipi? Kwa hiyo mjue kabisa mimi ni ndugu yenu mliyemuuza. Pale ndio tulipoishia, na hapo hapo ndio tunaanzia.
Mliomuuza Misri. Ndio tulipoishia pale. Tutengeneze alafu tusonge mbele.
Benson, una kipi cha kusema hapo? Utambulisho jamaa mara mbili, ni kama vile naona hao jamaa nikisema tu Yusufu wanaweza ukafikiri Yusufu mwingine, ngoja niongeze.
Mwingine
Mimi ni ndugu yenu mliyeniuza kule Misri.
mliomuuza.
Unasemaje?
Kama alivyosema mtumishi ni hivyo, ni utambulisho ulionekana wa kimkakati sana. Kuna message ambayo Yusufu alikuwa anaipeleka katika utambulisho kwamba ndio yule yule. Sasa unajua kuna namna mtu anaweza akasema kuna sauti nyingine unaisikia ndani. Sasa ndio Yusufu hapa alikuwa anajitambulisha, lakini kuna sauti ambayo ndugu zake alikuwa anataka waipate. Akasema yule mliyemuuza, kuna sauti alikuwa anaipitisha pale. Ya, sasa hii Mungu ndo amefanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya utambulisho.
Ni kama alikuwa anafunua ukweli fulani bila kuficha historia.
Hakika.
Kwamba nitawaambia lakini mkumbuke historia ile.
Yeah.
Hapo ndio tunaweza tukaanzia.
Yeah. Ndio tukaanzia hapo.
Miaka 22 imepita lakini historia haijafutika.
Haijafutika. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya msingi kabisa ya kuwakumbusha historia.
Yaani kabisa kabisa kabisa. Unajua mtu akisahau pengine wasingempokea kwa uzito uliokuwa umetakiwa. Na ndio maana historia lazima ikumbukwe ili waanzie kutengeneza pale, watubu, wajue kuna kosa limefanyika ili liishe na maisha mengine yaweze kuendelea.
Mtu mmoja akasema mara ya kwanza Yusufu alikuwa anafanya utambulisho, lakini mara ya pili alikuwa anathibitisha, anajithibitisha. Umeona kwamba mara ya kwanza ilikuwa, mara ya pili anatoa uhakika sasa, uthibitisho kwamba mimi ndiye, ondoeni mashaka. Mtu yule mliyemtenda haya Ndio mimi. Kwa hiyo kulikuwa na kila sababu ya kukumbusha ile historia, kwa sababu mtu mwingine alisema pia katika masuala ya upatanisho, alisema upatanisho wa kweli haukuambii ukweli, bali unaweka wazi, kisha unaonyesha neema ya Mungu. Yaani upatanisho wa kweli haukufichi ukweli. Umeona kwamba unataka kupatana na mtu lakini umeficha ficha ukweli. Hapana. Upatanisho wa kweli utakwambia point blank kwamba 1, 2, 3. Umeona? Alafu baadaye inaruhusu neema ya Mungu sasa kushughulika na ule ukweli. Kuna watu wajanja wajanja, amekukosea alafu anataka mpatane, lakini anakwepa ule ukweli, anafunika funika namna hiyo.
Anakwepa ukweli.
Hakuna upatanisho wa namna hiyo.
Kabisa.
Kuna upatanisho wa namna hiyo. Ile Mwanzo 45 Benson, mstari wa 4, baada ya kusema mimi ni Yusufu, aliwaambia ndugu zake, njooni karibu na mimi. Manake jamani, kama walikuwa wamekaa mbali wanaogopa, lakini alivyokwisha kuwathibitishia kwa watu alivyojitambulisha, alivyowathibitishia kwamba ni yeye, akaambia sogeni karibu, sogeni karibu. Hali hii inatoa ujumbe gani?
Nimependa hapo kwamba alipojitambulisha pengine kuna hofu alikuwa ameipata. Maana yake kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwa kwao. Sasa alipokuwa anawakaribisha kawakubali tena mara ya pili, njooni, na undugu uweze kuendelea kama ilivyokuwa kwanza. Na kama ambavyo tumetoka kuzungumza, maana yake sasa ile hali ya kutengana imeisha, tunapatana tena kama ndugu, maisha mengine yaweze kuendelea. Ndio maana kulikuwa kuna hofu sasa hapa nini kitakachokuwa kinafuata? Ndio maana akasema njooni, njooni.
Kote miaka 22 bado mtu ana hatia tu ya kosa alilokuwa amelifanya.
Naam.
Manake Yusufu anaambia msiogope wala msiudhike nafsi mwenu, kwa sababu jamaa walikuwa wana hofu, ni kama kuna kitu kilikuwa kinawasumbua ndani. 22 years bado kuna hatia inawasumbua ndani yao.
Kabisa. Unajua usipotengeneza lazima utahukumiwa. Lazima utahukumiwa tu.
Usipotengeneza inamaanisha nini?
Yani maana yake lazima hiyo hukumu, hatia itakaa ndani muda mrefu mpaka umetengeneza, mpaka umepatana. Inaweza patana na mshtaki wako. Maana yake bila kupatana au bila kutengeneza ni rahisi sana ukawa unakumbuka yale matukio. Unajua wakati wamefika Misri, wakakutana na Bwana Yusufu kabla hawajamjua. Ukisoma sasa sura 42 huko nyuma, na Yusufu sema aliwatreat kama kiongozi na mtawala, kama liwali wa Misri. Kwa hiyo alitaka kujua ukweli wa hawa, na kwa maana hiyo kuna wakati aliwaweka gerezani kama siku 3 hivi, na kwa maana hiyo walianza kumuogopa Yusufu, walianza kumuogopa Yusufu. Sasa Yusufu kujitambulisha kwao kama ndugu yao, halikuwa jambo jepesi wao kukubaliana nao. Na unaona ni muda mrefu sasa. Maana yake wakati matukio huku nyuma yanatokea, walianza kujihukumu wenyewe kusema unaona, inawezekana ni ile damu ya ndugu yetu ule tuliomuua, inawezekana na haya mabaya, tumekuja kutafuta chakula lakini tumewekwa na gerezani. Ni kama vile walikuwa wanakumbuka bado ile damu ya ndugu yao iliyomwagika, hatia ilikuwa bado iko ndani yao.
Hatia bado iko ndani.
Kwa hiyo hata ile Yusufu kujitambulisha mbele yao bado kulikuwa kuna hofu ndani, kwa sababu ile hatia bado ilikuwa haijaondoka. Na kwa maana hiyo Yusufu sasa anathibitisha kwamba mimi ni ndugu yenu kwa kueleza matukio yote ambayo walimfanyia. Na ndio maana tunaweza kusema unahitaji kutengeneza kwanza ili hatia iondoke ndani.
Hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha ukuu wa Mungu sana, kwamba makosa unayomfanyia mwingine huwezi kuyafuta kwa ujanja ujanja tu, kwamba labda kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya cheo Ukatengeneza tengeneza furaha feki feki ukafuta.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hapana.
Yani Mungu ameweka kama kichipu ndani kinachokwambia tu umeua ndugu yako, lakini unakuja unacheka tu lakini ukitulia peke yako anakwambia lakini umeua
Yes. Umeua. Ndicho alichomwambia Kaini, anasema damu ya ndugu yako inanililia sauti ya kutoka kwenye ardhi.
kwenye ardhi.
Kwa hiyo ila lazima kuna kumbukumbu tu ambayo si rahisi kufutika.
Tunafutaje hiyo hatia sasa? Kwa sababu kwamba ndio kama tunavyosema kwamba utakaa una cheo una mahela, lakini ndani ya moyo unasikia sauti kwamba huyo mke unaelana naye sio wa kwako, huyo umeiba mke wa mwenzako, japo unamuita bebi na nini, lakini ndani kule ukikaa unambia huyo sio mke wako, au sijui umedhulumu mali za ndugu zako, alafu unajimwamba fai, unakaa unafurahi, lakini ndani kuna kasauti kale kahukumu kale kanakwambia hizo mali unajua sio za kwako, ulidhulumu ndugu yako.
Yes. Mali za watu, Sio za kwako.
Hii hali tunaishughulikia vipi?
Kwa kweli namna mi nafikiri namna ya kushughulikia hiyo hali ni kukubali kutenda mema.
Ni kukubali kutenda mema au kukubali kwamba ulikosea.
Ni kukubali kutenda mema kwa sababu yani ukikubali kukosea na ukaanza sasa kurekebisha kuanzia hapo, nafikiri ndio namna ambavyo tunaweza tukashughulikia, kwa sababu unaona hata alivyofanya mtumishi wa Mungu Yuda Iskarioti, amechukua fedha kwa ajili ya kumsaliti Yesu, na unaona baada ya kuchukua tu zile fedha na mambo yaliyokuwa yanaendelea, akasikia hatia, kuhukumiwa ndani, anasema namsaliti mtu ambaye kwa kweli huyu sie. Lakini unaona namna ambavyo anashughulikia tatizo lake, ile hali ambayo ya kuhukumiwa ndani, anaenda kujinyonga. Lakini naweza nikatoa mfano mwingine kwa habari ya Ahabu. Kuna namna aliwahi kuchukua shamba la mtu mmoja kwa nguvu. Kuna namna fulani pia alikuwa anaendelea kuhukumiwa ndani, hatia, shamba
Kwamba nimechukua shamba lakini la mwananchi wangu, nimemdhulumu.
la mwananchi wangu na nimemdhulumu. Unaona hiyo hali bado tu inamsumbua mtu ndani. Namna ambavyo unaweza kurekebisha au namna ambavyo unaweza kuondokana na hiyo hali ni kukubali kutenda mema, ni kubali kuondokana na lile kosa, kurekebisha pale ambapo umefanyaje, umekosea. Ndio rahisi wewe kupata amani. Hakuna amani, Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya.
Hakuna amani,
Kwa wabaya.
itakukula tu ndani.
Itakula tu ndani, utasikia tu hatia, lazima hukumu, ni mpaka umetengeneza ndio utaona kuna amani ndani ya moyo wako.
Benson, ni rahisi kiasi gani kutengeneza? Unajua kwamba wewe umeua ndugu yako, umeua ndugu yako, na kila ukikaa sauti inakwambia yaani unafurahi na watu, lakini ukitulia mwenyewe sauti inakwambia uliua ndugu yako. Unadhani kwamba hali hii watu wengi wanapitia mateso ya namna hii, na kama ndivyo wafanye nini? Inawezekana hawajui cha kufanya, lakini yuko amestawi nje, lakini ndani kama anavyosema mtumishi, hakuna amani kwa wabaya. Kuna ile hatia inamwambia kwamba wewe huyu mwanamke sio wa kwako, wa ndugu yako, wewe umeua, wewe umedhulumu. Unaiona hali hii kwa watu wa kizazi chetu, na kama ndivyo wafanye nini watoke kwenye utumwa wa namna hii?
Ni utumwa mbaya sana, yani sana. Tunaongea katika makundi mawili. Kama mtu huyo kaokoka, yani kama kabisa kaokoka na anafanya mambo ya namna hiyo, na huku nje ana amani kabisa. Biblia inasema amani nitoavyo mimi sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Yani cha kwanza wewe na Mungu, yani
Amani Yesu anavyoitoa amani yake tofauti na ulimwengu unavyotoa.
ya tofauti na ulimwengu unavyotoa. Amani ya Yesu huwezi kuwa umechukua mke wa mwenzako, wa ndugu yako, umechukua mali ya ndugu yako, umeua mtu mwingine, umetoa kafara mtoto wako, umefanya vitu viovu kabisa kabisa, halafu
Ukasema una amani ile ya Mungu, hiyo hiyo hapana.
ukasema una amani ile ya hiyo hapana. Yani hiyo sio amani ya Mungu kabisa, amani ya ulimwengu ambayo mkikutana na hao wauaji wenzako ndio ile mtafarijiana, lakini sio amani ya Mungu.
Hiyo ni amani ya ulimwengu.
Ndio maana hatua ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye yuko nje, ambaye hajamwamini Kristo Yesu, Jambo la kwanza kabisa kabisa, kama hana Yesu lazima kwanza atubu. Yani atubu. Ndio ile anasema ya kwamba dhambi zenu na uovu wenu wote kwa ndio unaanza kusafishwa katika jina. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, tunajitengenezea udanganyifu, lakini tukiziungama na kuzuia, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atazisafisha kabisa kabisa na kutusamehe.
Sasa wanadamu wana hasira, mtu akija akitubu akisema mimi nimeua, si atashambuliwa na yeye atauawa, au hii inakaaje?
Sasa hapo tusiweke hii hofu. Unajua Mungu pia anaishi kwenye mioyo ya watu. Mungu anaweza kusema na watu. Unajua kitendo cha kutubu, Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Alafu mwishoni pale anasema hivi, atengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Ukianza kuamua kutoka ndani ya moyo wako kabisa ya kwamba ninaanza kurekebisha mwenendo wangu, Biblia inasema kwamba nitamuonyesha wokovu wangu. Unajua watu wanashukuru kwa mtu kutubu. Yaani watu wanaweza akashukuru akasema, I say asante Mungu, kuna majambazi, kuna nani wameokoka. Yaani mpaka watu wanashukuru wanasema asante Mungu kwa sababu ameokoka huyo mtu, kwa sababu amefanya vitu viovu sana. Zaidi ya yote ya kwamba mke bado atakuwa ni mtu wa Mungu. Mume atakuwa ni mtu chochote kile. Ndio ile ambayo kwa napenda sana ule mstari kwamba amesema kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake huwaga anawapatanisha. Sasa hatua ya kwanza kabisa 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 ni mtu kutubu kwa kumrudia. Ndio ile tubuni basi dhambi zenu zifutwe, zitakuja nyakati za kuburudishwa. Yaani kuna ile burudiko tunaweza kulisikia ndani. Yaani unajua sijui, lakini unajua kuna ile furaha ya mtu anapookoka na kujua kabisa ya kwamba dhambi zangu zimesamehewa. Ile furaha hainaga maelezo ya kutosha. Nakumbuka saa mimi wakati nimeokoka, yani kuna furaha nilikuwa nayo sijawahi yani ile furaha sikuwahi kuitegemea, yani kuipata, yani toka nililetewa zawadi nyingi na baba, nilipewa zawadi nyingi na marafiki, nilipewa zawadi nyingi na watu wengine nilifurahi, lakini ile furaha sana nimeokoka na kuhisi hapa nimepatana na Mungu, ile furaha sinaga maneno ya kutosha ya kuweza kueleza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mungu anaenda kushughulikia, na anasema hatia zangu zote zimefutwa. Zikishafutwa sasa, hapo ndio kitakachotokea. Lakini kwa mtu ambaye yuko ndani aombe pendo la Mungu. Biblia inasema pendo halimtendei jirani neno baya. Yaani kama ndani yake kuna una ule upendo, alafu unaona unafanya vitu visivyo na ndani yako kabisa kabisa unaona huku ndani yani naona kabisa hiki ni baya, ujue ndani upendo wa Mungu umepoa na upendo wa Mungu haupo. Ndio maana Paulo anasema kwamba pendo halimtendei jirani neno baya. Ukiona unamchukua mke wa mtu na mpo kanisani kabisa kabisa, ndani yako upendo wa Mungu haupo. Na hiyo furaha ulionayo, hiyo sio furaha ya Mungu. Shetani kafuliza hiyo furaha yako ili akupeleke jehanamu. Ndio lazima furaha yenu itageuka kuwa maombolezo na vilio kweli kweli. Kwa hiyo wakati mwingine tuitafute ile furaha ya Mungu. Sasa furaha ya Mungu wakati mwingine huwaga inakuja kinyume. Wakati nje huku watu wengine wanategemea kuona una huzuni, lakini wewe ndani. Unajua kuna mtu mwingine ile anapokuwa, nilikuwa nasoma kitabu cha mtu mmoja akasema kuna siku nilikuwa nakula chakula. Sasa nikamwona kuna mtu anapita ana njaa kweli kweli, anaomba nani. Alafu na mimi nikaa nina chakula, yani pesa niliyonunulia ilikuwa ndo ile ile, alafu sina zaidi. Yani kadri nilivyokuwa naendelea kula nikaa nakosa amani huku ndani, nakosa amani, nakosa amani. Nikasikia tu, hebu mpe hiki chakula anachokula, mpe yule. Alipompa, yani ghafla akasikia amani kweli kweli. Sasa unaona mambo yanavyoenda yani kinyume kinyume. Kwa hiyo unakuta huku yani wakati mwingine ulimwengu una tafsiri amani inakuja kwa staili hii, lakini Mungu anachotaka ni kwa namna hii. Kwa hiyo wakati mwingine kama kwa kanisa, tuombe pendo la Mungu lijae huku ndani. Likishajaa, yani utashangaa tu wewe mwenyewe kuna kile, yani kuna kile kitu kinaondoka. Yani kwanza utaogopa kufanya. Ya afu na kama utafanya utaona ndani yako yani kuna kujuta kunaingia. Alafu kingine ambacho cha mwisho kabisa ni kusema. Unajua kusema ni kazi ngumu, lakini kukiri.
Kukiri.
Wow, kukiri, anasema kukiri ni kazi ngumu. Kwa mfano ndio kitu ambacho tumezungumza kwamba Yusufu alitaka tuanzie pale pale, ndio maana hakuficha, akasema ni yule ndugu yenu mliyemuuza. Umeona kwa kusema, yani ni kama pale kwa namna nyingine alikuwa anakamua uchungu. Yusufu angenyamaza, kuna kitu fulani kisingekuwepo. Aliamua kusema yani kukamua. Ndio maana kosa moja ambalo tunalifanya kama wapendwa, maana yake kama ndani kanisani tumekoseana, unakuta tunatoka tunaenda kuongea kwa yani ule muda tunaotumia kwenda kueleza watu wasio sahihi, tutumie ule muda kuwaita wale ambao tumepishana nao.
Tuweze kusema bwana, ndugu yangu, kuna tumekwaruzana kidogo, lakini kuna moja mbili tatu pale ndo unakamua. Haijalishi kwa wakati ule ule kuna namna itatokea ni kama kuna kuumia na kufanyaje, lakini huko ndiko kuna kupona. Ghafla mtu akishajua, mimi nakwambia inakuwa ni furaha. Kwa mfano kama kitu cha mtu labda anakitafuta hakionekani, ghafla akaenda kuikuta mahali fulani, sasa ama umechukua, ndio bwana nimchukua, ndio ghafla utaona ndani yake inakuwa amani na kwetu, kuliko mtu anakuwa anatafuta alafu umenyamaza. Hiyo inakuwa ni hatari.
Kote
Naam.
miaka 22 ni kama makosa yale ya kutaka kumuua ndugu yao, kumuuza, ni kama yamefunikwa funikwa kwa nje, lakini ndani bado ile hatia. Miaka 22. Hali hii unaiona ndani ya kanisa kwamba watu wapo ndani ya kanisa, wataimba mapambio, watahubiri, lakini kwa makosa waliofanyiana hakuna yale matengenezo ya pamoja, upatanisho wa pamoja, lakini wako ndani ya kanisa. Watu hawa bado wako kwenye kifungo cha hatia kama tunavyoona ndugu zake Yusufu.
Definitely ni kweli kabisa, unaweza ukaona tukitafakari kwa namna hiyo miaka 22 kwa maana kwamba wamepotezana hawa Yusufu pamoja na ndugu zake, na wanapokutana bado inaonekana wanakumbuka kwamba kuna hatia, wanaona, wanahisi ndani yao kabisa kuna hatia, hakiko sawa, hakiko sawa.
Kuna kitu hakiko sawa.
Sasa ni wazi kabisa hata ndani ya kanisa inawezekana tukawa tunaishi kwa kweli, tunaingia kanisani tunatoka, tunaingia ibadani tunatoka, alafu katikati yetu tukawa tulikwaruzana au tulikosana na hatukuwahi kutengeneza kabisa.
Japo tunafanya kama mambo yako sawa vile, kumbe hayako sawa.
Na wakati mwingine tunafanya mambo yako sawa na kumbe hayako sawa. Na nafikiri hiyo ndio kitu ambacho shetani anaweza kukitumia sana kudhoofisha kanisa. Kwa sababu utaona mtu, Biblia inasema mtu akiwa na dawa na mwenzie, ni muhimu sana kutengeneza. Ukiwa na jambo lolote na mwingine, kama waamini, kama Wakristo, watu ambao tumemfahamu Kristo, tunamjua Kristo, maana yake kanisani inaonesha kwa sehemu kubwa kunaweza kuwa kabisa kama mfano hao ndugu wa Yusufu, kukawepo na watu ambao wamekosana na hawakuwahi kutengeneza kabisa, na wamefunika yale makosa na wanaendelea kuishi kwa pamoja. Lakini uwe na uhakika kabisa kuna namna fulani wao kwa wao mahusiano yao hayatakuwa sawa.
Hakuna ile furaha ya ndani.
Hakuna furaha ya ndani, hakuna namna ambavyo waliwahi kuwa watakuwa walikuwa wanashirikiana kwa namna ya zamani, lakini sasa hivi unaona kabisa kuna namna fulani hawatashirikiana. Namna ambavyo walikuwa wakisalimiana zamani, unaona sasa hivi kuna namna ambavyo hawasalimiani, kila mmoja amekata mguu kwa mwenzake, kila mmoja amekata kauli kwa mwenzake. Hiyo ni dalili na ishara tosha kuonyesha kwamba inawezekana kuna makovu mengi, kuna majeraha mengi kwenye mioyo ya watu ndani ya kanisa ambayo pia hayajatengenezwa, watu hawajatengeneza, lakini wanaishi, wanaendelea kuishi pamoja. Sasa hiyo ni athari, ni hatari kubwa sana kwenye kanisa, ni hatari pia kwenye ndoa, kwa sababu mambo kama haya mwisho wa siku wanasema yakifika shingoni, utaona namna ambavyo sasa mtu anakuja kulipuka, kumbe kuna kitu tu amekihifadhi muda mrefu huku na hakutaka kutengeneza hapo mwanzoni.
Kwa nini unadhani Yusufu Mwanzo ile 45:1 kabla hajajitambulisha alianza kuwafukuza Wamisri kwanza, ili abaki tu na ndugu zake, akamwambia ondoeni kila mtu, muondoeni, muondoeni. Alafu baadaye ndo akapasuka akalia. Biblia inasema mpaka Wamisri japo aliwafukuza, lakini walimsikia akilia. Unadhani ni kwa nini aliwafukuza?
Sababu ya kuwafukuza wa Misri ya nafikiri kwanza ni kiongozi kwanza alikuwa ni kiongozi wa Misri. Unajua kipindi hiko kama kiongozi na mtawala, na unajua yeye sasa amekutana na ndugu zake, Nafikiri hapo na yeye ana changamoto au ana vitu binafsi na ndugu zake. Na alitaka kuonesha hilo kwa ndugu zake, kwa sababu Wamisri wanaweza kuwa hawajui yaliyotokea kwa Yusufu wakati huo wa nyuma.
Oh, yes.
Ndugu zake ndo wanaweza akawa wanajua, walikuwa wanajua kitu ambacho alifanya kwa Yusufu.
Kwa hiyo ni kama alikuwa analinda heshima ya ndugu zake, asiwadhalilishe
Kabisa kabisa, asiwadhalilishe kwamba kwa nini huyu mtu, mbona mtu mkubwa kabisa mtawala na analia hivi mbele ya hawa watu, wamefanya nini, wamefanya kitu gani?
wamefanya nini?
Ni kama vile ndio kama ulivyosema, nafikiri ilikuwa ni jambo zuri kulinda heshima ya ndugu zake, asitengeneze taharuki pia pale kwa miongoni mwa Wamisri kama waliokuwa chini yake
Angekuwa mtu mwingine asiyokuwa na busara angeweza kusema kwamba hebu waleteni hawa, wafanyeni hivi na hivi, hawa walifanya hivi na hivi.
wale hiyo.
Lakini Yusufu naona pamoja na kwamba walimkosea, lakini aliwatunzia ile staha na heshima na kuona kwamba hili ni jambo la kifamilia, kwa hiyo ngoja tulihendo kifamilia.
Kabisa kabisa kabisa, la kifamilia ndio. Yes. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa hekima, na hii ni moja ya hekima ambayo Yusufu amekuwepo nayo, ambayo watu wengi nafikiri yamkini tunakosa
Kwa nini watu sasa kanisani, mambo ya kanisani wanataka kupeleka mtaani, wasiyamalize kikanisa kanisa kama hekima ya Yusufu kwa ndugu zake?
mtaani. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu Paulo mtume anakikemea kabisa. Haiwezekani matatizo ambayo yanatokea kanisani au yanatokea kwenye familia mkapeleka mnataka kutatuliwa kule nje na watu wa mataifa, watu wasioamini.
Kwa watu wasioamini.
Si jambo la busara na wala si jambo la hekima kabisa, kwa sababu kuna kitu gani watajifunza sasa wale ambao hawaamini, alafu unapeleka matatizo kwa wao wakutatulie? Ni kitu ambacho hakiko sawa, na nafikiri ndiyo hekima ambayo Yusufu alikuwepo nayo. Mambo ambayo yanatuhusu sisi kama familia, tukae tuyatatue sisi, tuzungumze sisi, tujue, tupatane, tuambiane ukweli pale ambapo tumeumizana, tusamehane sisi kwa sisi. Nafikiri huo utakuwa ni mfano bora wa kuigwa hata kwa wale ambao wako nje, tunaweza tukawavuta.
Na hiyo nadhani ina apply pia hata kwenye ndoa kwamba kama mmekoseana kwenye ndoa, yani kwa nini uanze tu kwenda kusema huko saluni au kulipuka huko? Kwa nini
Msikae na kabisa
msipeane heshima? Kusema yani mwenzangu kunikosea haimaanishi kwamba nimvunjie heshima au nimdhalilishe au nimuumbue.
heshima ndio.
Umeona? Lakini kwa nini tusikae tukazungumza? Kwenye hali kadhalika kwenye kanisa, hali kadhalika kwenye taasisi.
Kwa sababu Paulo anazungumza, unajua unapo yani kama mume hasa kwenye ndoa, mume au mke, unapoenda kusema mambo ya mume wako, mke unaenda kusema mambo ya mume wako kwa uko nje, ni kama umejifunua, unajisema mwenyewe.
Unajisema mwenyewe.
Mume hali kadhalika ni kama unajisema mwenyewe huko nje.
We mtu wa kanisa unapokwenda kusema lile kanisa wakati wewe unasali hapo, ni kama unajisema wewe mwenyewe.
Unasali pale, unajifunua, unajisema wewe mwenyewe. Ndicho ambacho alikuwa na hekima mtumishi wa Mungu
Yusufu.
Yusufu. Hakutaka kufunua yale mambo ambayo ndugu zake wamemfanyia huko kwa Wamisri.
Kwa Wamisri hapo. Kwa anaambia watoeni, watoeni, tubaki wenyewe tu hapo.
Watoeni, ndio sisi tuyatengeneze mambo ya kwetu hapa ya kifamilia.
Una kitu cha kuongeza hapa mtumishi?
Mimi nimependa tu hii hekima ya Yusufu, na kama kanisa, familia, tuyachukue haya. Sasa hivi mbaya zaidi ulimwengu umeenda mbali mpaka kwenye mitandao ya kijamii
Mtu anarusha tu, mume wangu kaniumiza sana, mchungaji wangu sijui kama nini, lile kanisa msilione hiki kwenye mitandao.
kabisa. Kabisa, yaani kuna vitu vingine mpaka unavitazama, sa Mungu wangu, kwa nini kasema hiki kitu mbele ya maelfu ya watu?
Humheshimu huyo mtu, basi umheshimu hata Mungu.
Kabisa, yaani umheshimu, naam, umheshimu huyo mtu, mheshimu hata Mungu basi.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo kutunza heshima ya Yusufu, lakini pia kutunza heshima ya ndugu zake. Kwa hiyo tutunze heshima ya Mungu tuliye naye, lakini pia mume uliye naye tunza heshima yake, na mke pamoja na wewe mwenyewe. Kwa jinsi hiyo Mungu atakupenda sana.
Kile kilio cha Yusufu kile, kilio cha Yusufu kile baada ya kuwafukuza Wamisri kinakupa tafsiri gani? Maana sio kilio cha kawaida, Bwana alipasuka. Unapata nini pale?
Ya, unajua Yusufu alikuwa na heshima kubwa sana. Pengine wale wa Misri wake, yaani taharuki lazima ingekuwepo, labda kuna kitu gani ambacho kimetendeka kwa hawa, kwa sababu hakionyeshi kilio cha furaha, yani kilio ambacho bila shaka inaonyesha ni kilio cha maumivu makali sana.
Wewe kinakupa hisia gani?
Kile kilio, hisia ambayo naipata mimi ya moja kwa moja kutoka kwenye kile kilio, huwaga nakiita kilio cha kukamua uchungu ndani, yaani ni kilio ambacho kinakamua yale maumivu yanatoka.
Alikuwa kwenye mchakato wa kupona au alikuwa anaonyesha kwamba mi sijasamehe?
Alikuwa kwenye mchakato wa kupona.
Alikuwa kwenye mchakato wa kupona.
Ndio alikuwa na ya
Kwa hiyo ndio ilikuwa na hatua za mwisho za uponyaji zile.
kabisa kabisa kabisa, maana alisema hapa hii njia kwa hiyo kuna vitu kama vimejaa, yani kuna vitu kama vimejaa ya.
Kote.
Naam.
Kama nimesamehe, kwa nini bado ninaumia? Swali hili linawakilisha wahanga wengi wengi, wengine wako kwenye ndoa, wengine wako makanisani, wengine wako kwenye taasisi, wamesamehe lakini wanajikuta kwamba wanaumia tu, kila akimwona mtu anaumia, kila akimwona anaumia. Kama nimesamehe, kwa nini bado ninaumia? Majibu yako yatahudumia mamilioni ya Watanzania ambao wanatusikiliza.
Kama nimesamehe, kwa nini bado ninaumia? Kwa nini bado nina maumivu?
Yeah.
Kwa nini bado ninahisi nina majeraha ndani? Kwa kweli msamaha ni kitu cha mara moja. Ni kitu ambacho unaweza unafanya ni kama unamwachilia mtu ndani, ni kama unajaribu yule mtu kumtoa moyoni yule mtu aliyekukosea, lakini haikanushiki kwamba kuna majeraha bado yatabaki ndani ya moyo, kuna maumivu bado yatabaki, kuna makovu ambayo yamesababishwa na yale makosa yatabaki ndani ya moyo.
Yani unamaanisha kwamba mtu anapokutendea makosa, makosa yanazalisha vidonda ndani.
Vidonda ndani ya moyo.
Kwa hiyo unaposamehe vidonda vinakuwa vimebaki.
Yes, yani kwa maana kwamba unaposamehe maana yake umemtoa yule mtu moyoni na yale makosa ambayo amekutendea, lakini niseme matokeo ya yale makosa maana yake ni vidonda vimebaki ndani au majeraha yamebaki ndani ya moyo, ambayo hayo yanahitaji mchakato kwa ajili ya kupona.
Kwa hiyo maumivu anayoyapata mtu sio kwa sababu hajasamehe, ni kwa sababu hajashughulikia vidonda.
Hapana, hajashughulikia vidonda hivyo kufika kwenye hatua ya uponyaji, kwa sababu kusamehe ni kitu kingine, lakini kupona pia ni jambo lingine. Ya, unaweza ukawa umemsamehe mtu kama ilivyosema, unamtoa mtu moyoni, ni kama umemuondoa, yani husikii kumlipizia kisasi, yes, na hatia yake ndio, lakini bado haikanushiki yale majeraha aliyokuachia bado yanabaki moyoni.
Husikii kumlipizia kisasi, husikii kumtendea sawasawa na hatia yake.
Kwa hiyo maana yake majeraha, maana yake yale makosa aliyokufanyia bado yatabaki moyoni, kumbukumbu ile bado itabaki. Kwa hiyo maana yake mtu anapo, yani ndio maana nasema kwa nini nimesamehe lakini bado naumia, ni kwa sababu uponyaji bado haujafanyika kwa huyo mtu. Maana yake mtu anaumia kwa sababu uponyaji bado haujatokea kwake.
Watu wanafahamu kwamba wanapokosewa na watu kuna vidonda huwa vinakuwa vimezalishwa mioyoni, wanafahamu hivi
Nafikiri watu wanafahamu ndio maana pia unasikia maumivu unasikia maumivu, lakini nafikiri watu ambacho hawakifahamu kwamba ni nini wakifanye kupona ile yes, hiyo hali ya maumivu au maumivu anayoyasikia ndani.
ili kuponesha hiyo, kuponya hiyo nani vidonda.
Sasa utakuta mtu anaendelea kukaa na yale maumivu siku kwa siku, na mwisho wa siku bado yatakuwa yanamtengenezea uchungu wakati mwingine, au yanafanya lile jambo lililotokea miaka iliyopita huko nyuma kuwa jipya tena kila siku. Kwa hiyo nafikiri watu wanaweza kawa wanafahamu kwamba makosa ambayo wengine wanaweza kawa wanawafanyia yanaleta maumivu, yanaleta majeraha, vidonda ndani ya mioyo yao, lakini kuna hatua ambayo wanatakiwa ifike au kuna jambo ambalo wanatakiwa lifanye kufikia hatua ya uponyaji dhidi ya yale magonjwa ambayo yamesababishwa na makosa ambayo yaliletwa na watu waliokosea.
Benson, unauona ukweli huu ambao Kote yanauzungumza
Yeah.
ya watu kusamehe lakini bado vidonda viko ndani, na kwa sababu hiyo wanaendelea kupata maumivu japo kwamba wamesamehe, hawasikii unafuu baada ya kusamehe.
Ya, ndio maana unakuta katika ulimwengu huu unaona kuna mtu anakuwa anasema nimesamehe, lakini kiukweli unaona bado kuna yani kuna kitu hakitokei sawasawa na kule kusamehe kwake. Na hii ni kwa sababu ya kutokukubali ukweli ambao tunauzungumza hapa, ya kwamba kosa linapokuwa linafanyika mara nyingi huwa linaacha majeraha, na yale majeraha ndio ambayo huwa anataka ile tiba itokee. Ndio maana Yesu alisema amekuja kwa waganga waliovunjika moyo.
Yesu alisema
Roho wa Bwana yu juu yangu, moja kati ya kazi ambayo nimepewa nimekuja kuwaganga.
Hiyo ni nini? Ni Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika mioyo.
Luka 18. Roho wa Bwana ya amenitia mafuta kuwaganga vunjika mioyo.
Maana yake anajitangaza yeye kama ndio daktari wa magonjwa haya.
Ni sahihi.
Kwa nini watu hawamkimbilii sasa kwenda kupata huo unafuu wa uponyaji?
Sijajua ni pengine hawajaonyeshwa kinagaubaga ya kwamba huyu ndiyo Yesu.
Nani ana wajibu wa kuwaonyesha watu kwamba Yesu ndio mponyaji wa maradhi ya moyoni?
Kwanza ni sisi watumishi wake, watumishi wake kuwaonyesha watu, lakini pia tunao wajibu sisi wenyewe kama watumishi kuwachukua watu, kuchukua ule wajibu alionao Yesu Kristo kwa ajili ya kuwafanya watu mioyo ambayo imevunjika ndani yao basi iweze kutengenezeka. Lakini Yesu anakuja mganga mkuu.
Unadhani mtumishi ambaye yeye hajapona vidonda ndani anaweza akamuelekeza mwingine mahali kwenye uponyaji?
Sasa hapo ndo tatizo.
Tunafanya nini?
Yaani kitu cha kufanya kwa watumishi.
Wewe mtumishi, unaona wewe mtumishi una mavidonda huko, lakini umesimama madhabahuni na mavidonda huko, na wakati mwingine hata ukihubiri madhabahuni pale unatoa maarufu ya vidonda ulivyo navyo huko moyoni. Utamsaidia mwingine kumuona daktari?
Cha kwanza ni ngumu. Cha kwanza ni ngumu kwa sababu mgonjwa anahitaji tabibu. Sasa kama wewe tabibu ni mgonjwa, sasa hiyo sasa kimsingi hutaweza. Jambo la kwanza hutaweza. Ndio ile Yesu aliweka wazi kabisa kwa kona nyingine, kipofu huwezi kumuongoza kipofu. Yaani maana yake yani wewe ni huyu ana tatizo na yeye ni tatizo, maana yake kipofu upofu tunaweka katika mazingira ya tatizo.
Yaani sisi tunahitaji tupone kwanza.
Tupone kwanza. Ya, kwa maana gani sisi tunatakiwa tupone kwanza. Ndio maana nitoe tu wito, yani isiwe kazi rahisi kwa mtumishi, yani japo inaweza kutokea, lakini isiwe kazi rahisi kuumia. Na unaweza ukaumia, lakini isiwe kazi rahisi kuonyesha kwamba ndio kilichotokea Yusufu. Ndio maana akawapangua wale ndugu. Nawezaje kusema hivi? Mhubiri aliongea sentensi ile inaniishi, yani inaishi mpaka leo, kwamba tengeneza uwezo ndani ya moyo wako. Huwezi kuyakwepa hayo, lakini tengeneza uwezo ndani ya moyo wako. Yaani hata ukikwazwa vipi na muumini wako, ukikwaza namna gani, yani isichukue muda mrefu, hata kama imetokea tu labda saa 2, inapokuja yani Biblia imeweka wazi kabisa, uchungu usipite masaa 12. Yani usije ukapita kwenye hayo mambo, uhakikishe kila kitu kinakuwa kimeza. Ndio maana Yesu Kristo baada vilikwazana na wanafunzi wake wengi tu, kufa kufufuka, yani ni kama Yesu hakuguswa na chochote kile.
Kwa hiyo Beni, unaniambia kwamba tatizo hili la watu kusamehe na kuendelea kuwa na maumivu ni tatizo kubwa katika ulimwengu wa Ukristo, kwamba Wakristo wengi ni wahanga wa haya mambo.
Tena sana kabisa.
Tunafeli wapi wakati sisi ni watumishi wa Kristo na Kristo ndio amesema kwamba Roho wa Bwana yuko juu yake kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo, na sisi ndio tumeachiwa hiyo mikoba. Ni kwamba hatutimizi wajibu wetu sawasawa kuhakikisha watu wanaponya majeraha ya ndani, au tunafeli wapi?
Niseme kwamba hatutimizi wajibu wetu sawa sawa.
Unajua kazi mojawapo ya sisi watumishi ni kulijenga kanisa. Na tunapozungumzia kulijenga, sio kulijenga nje, japo nje ni matokeo tu, lakini kujenga mioyo ya watu.
Mioyo ya watu.
Na eneo mojawapo ni neno. Neno ambalo mtu akisikia, yani asikie, unajua yani mtu anapokuwa analisikia neno, kama alikuja ndani ana huzuni, akishia huzuni, kadri anavyoendelea kukusikiliza, anaendelea kusikiliza ile neno, ile huzuni iondoke. Kwa sababu kuna, unajua tunasikilizwa na watu wengi. Kuna huyu mwingine sio anakuja kwa sababu anaumwa mguu au anataka muujiza wa gari, anataka nini? Vimepishana tu na mume wake kule kwenye ndoa. Anapokuja anataka tu kusikia neno moja tu la faraja ambalo litakalomtoa pale. Kuna mtu mwingine yeye mwenyewe tu ndani kapishana, yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo anataka kuja tu kusikia kuwekwa tu sawa. Yaani asikie tu neno, labda kuna mwingine amesikia tu kukata tamaa, anataka kuja kusikia tu neno. Kwa hiyo wajibu mkubwa tulionao, ndio maana kazi mojawapo aliyokuwa nayo Yesu kwa watu wote waliomuendea, alikuwa anahakikisha yani wakitoka kwake wana furaha.
Kwani kama hatugangi mioyo ya watu, sisi tunafanya kazi gani hasa? Tunafanya kazi gani hasa?
Hiyo hapo ni kuigeuza tu.
Ni kugeuza mkazo tunapeleka wapi kama hatugangi mioyo ya watu? Kama Yesu anavyosema, Roho wa Bwana yuko juu yake kuwaganga watu. Sisi Roho wa Bwana yuko juu yetu kufanya nini kwa watu kama hatugangi mioyo?
Sasa hapo kinyume chake ni kuiumiza mioyo,
Kuhimiza mioyo.
Kuiharibu ile mioyo. Ndio hiyo unakuta kuna watu wanakuwa na matarajio kwa watu wa Mungu, lakini badala yake mambo wanakuja kuiona yanakuwa ni kinyume kabisa.
Kote hii inatuonyesha kwamba kuna umuhimu wa mambo ya counseling, wachungaji kwa watumishi, ili kuponya, kuganga mioyo, kuendeleza ile kazi ya uponyaji ambayo Yesu akiwa na Roho Mtakatifu anaifanya.
Naam. Ya, hiyo ni sehemu ya huduma muhimu sana.
Counseling, ushauri
Counseling, ushauri ni sehemu ya huduma muhimu sana katika kuponya majeraha ya watu.
katika kuponya majeraha.
Nafikiri Yesu ameifanya hii kwa ukubwa sana. Ameifanya hii kwa ukubwa. Unakumbuka wakati ambapo palitokea kifo cha Lazaro pale, unaona ukiangalia mazungumzo ya Martha na Yesu pale, utaona kuna namna fulani Martha alikuwa na maumivu, lakini namna ambavyo Yesu alikuwa anazungumza naye alikuwa ni kama vile anamshauri au anamtia moyo, anampa faraja au anamwelekeza au anamfunulia mambo, ukweli fulani ya kuganga moyo wake ambao tayari ulikuwa umeingia na huzuni kwa sababu ya kuondolewa na kuondokewa na ndugu yake ama kaka yake.
Kwa ajili ya kuganga moyo uliovunjika.
Lakini niseme tu kwa ukubwa, eneo hili la counseling linahitajika sana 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 kwenye
Unaona sisi wachungaji tukiifanya hiyo kwa utoshelevu unaostahili.
nafikiri kama tunafanya basi kuna viwango bado hatujafikia, kwa sababu ninaona pia ugumu pia ambao watumishi wengi wamekuwa wakiuweka pia kwa watu kuwafikia, kwa sababu kwa maana kwamba kuna wengine sasa wanaweka mpaka tunaita na fee, yani kama unaenda kwa daktari basi kuna ile ada ya kumuona daktari.
Kwa maana gani?
Sasa na kwa watumishi imekuwa hivyo hivyo. Na wenyewe wana ada ya kuonwa. Mtu ana shida na ni mtu mwenye kipato cha chini, lakini mpaka awe na ada ya kumuona mtumishi. Sasa hicho ni kitu ambacho hakiko sawa kibiblia. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Tumepewa hiyo kipawa, karama huo au maarifa hayo au uwezo huo wa kuwasha.
Lakini kote
Naam.
kuna wana saikolojia ambao ni secular. Wao mgonjwa akienda kuatendi kwake anamchaji kwa lisali moja labda shilingi 100,000, shilingi 100,000. Kuna ubaya wowote mchungaji akisema mimi nafanya counseling, ukija nitakuchaji labda kwa saa shilingi 50,000, kuna tatizo lolote?
Umeshasema mchungaji na nafikiri na umetofautisha vizuri wana saikolojia wa secular. Maana yake huyo tayari umeshamuondoa kwenye tunapozungumzia huduma. Nafikiri hasa Tunapozungumzia, unapoiunganisha hii counseling pamoja na watumishi wa Mungu na hasa hasa huduma kama kanisa, nafikiri sawasawa na neno la Mungu linavyosema, mmepewa kile ambacho Mungu amekiweka ndani, toa bure.
Mmepewa bure, toeni bure.
Ikitokea mtu yeye mwenyewe ndani Roho amemshuhudia kuachilia baraka kwa kile ambacho Mungu amefanya kwake, ni sahihi kabisa, lakini tusifanye kama sehemu ya biashara kama wanapofanya watu wengine wa mataifa. Ni kitu ambacho nafikiri
Huoni kwamba tutachelewa kufanikiwa?
Basi hatutakuwa tunafanya kazi ya Mungu, hatutakuwa tunafanya huduma, maana yake tutakuwa tuko kibiashara, kimafanikio zaidi.
Ndio tutakuwa tuko kimafanikio zaidi, kitu ambacho sicho.
Si.
Kwa nini unafikiri watu au Wakristo hawaendi sana kupata ushauri kwa wachungaji? Wanakwenda lakini hawaendi sana kama ambavyo ukubwa wa tatizo hili unavyoonekana, ambao Yesu aliupa kipaumbele kwamba kuwaganga watu mioyo yao. Lakini kwa nini watu hawaji kwa wachungaji na kupata ushauri wa namna hiyo wa kuganga mioyo,
Ya, nafikiri sasa kama nilivyosema, labda kulingana na hizo barriers ama vizuizi ambavyo vinawekwa kwenye kuwaona pia hawa watumishi fedha, wangetarajia labda mtumishi wa Mungu unaenda kumuona.
kwa maana ya fedha hizo?
Unajua kuna binti moja alikuja hapa siku moja, alikuwa na changamoto za kwake. Sasa nikamuelekeza nikamwambia unaweza kuja kumuona mchungaji. Akaniambia sina fedha kuja kumuona mchungaji. Ni kama tayari amesha ana dhana fulani kwamba yani imetengenezwa mpaka umuone mchungaji, maana yake pia kuna ulipie, kuna sasa ni kama vile hatuna tofauti na watu na mataifa huko au na watu wa nje huko, nje na kanisa.
Lazima ulipie, kuna fee fulani. Jamani, mimi mnaniona tu free of charge, free of charge. Kwa hiyo karibu, we ni nauli yako tu.
Kwa sababu tumepewa na hiyo ni neema ambayo Mungu ameweka ndani, na kwa maana hiyo ndio maana Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo. Hiyo ni neema, ni zawadi ambayo Mungu ameiachilia, hatujanunua, hatujalipia, Mungu ameachilia free of charge kwetu. Kwa hiyo lazima pia tutoe kwa namna hiyo ambavyo Mungu ambavyo ametupa. Lakini jambo lingine ambalo naona linaweza likawa linawazuia hasa watu kuja kuwaona watumishi, nafikiri inawezekana pia kwa namna ambavyo eneo la utumishi sasa hivi linaweza likawa linatafsirika kwa watu. Ni kama adui amepata nguvu sana ya kulivuruga hili eneo la utumishi, kwa sababu ni kama ameingiza ama kuna watu wengi sana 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 ambao wanatumia eneo hili la utumishi kuwalaghai watu, kwa maana kwamba kuwadanganya, kuwatenda kwa hila, kwamba wanaweza kuwasaidia lakini hawawasaidii na hawakutanishi hawa watu na Kristo Yesu kama mganga mkuu ambaye anaweza kuwasaidia kwenye changamoto zao. Niseme pia ni mfano ni hapa hapa karibu hapa, alikuja mtu mmoja hapa akawa anasema, unajua nimekuona, nilikuwa naomba. Kwa hiyo akapita akasema nimeguswa ndani yangu kuja kukueleza ili ninalopitia, lakini kwa kweli nina tahadhari kwa sababu sasa hivi siwaamini watumishi. Unaona hatuaminiki.
Watumishi hatuaminiki, ni kama eneo la utumishi limepoteza uadilifu fulani.
Sasa uadilifu kabisa. Ndio maana nasema kwa sababu ya namna ambavyo eneo hili watumishi au wanaojiingiza kuonekana kwamba na kujiita kwamba ni watumishi wa Mungu wamekuwa wakitumia eneo hili kuwalaghai watu. Kwa hiyo wakati mwingine watu wamekosa, wameshindwa kuwaamini watumishi hata ambao ni watumishi wazuri wa Mungu. Kwa hiyo nafikiri kumekuwa na changamoto kubwa, watu wanabaki na matatizo yao, mwisho wa siku hawajui namna gani ya kutatua yale matatizo yao na namna gani wanaweza kuyasuluhisha labda kwenye ndoa, kwenye familia. Ndio changamoto hizi zinaendelea kuwa nyingi sana katika kipindi hiki kwa sababu tu ya mambo kama haya.
Benson, shutuma hizi, tumepoteza uadilifu kama watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Watu hawaoni tena sababu ya kuja na kupata ushauri kutoka kwetu. Tunafanyaje? Na hii haina mashaka, mimi nakubaliana na wao, ni area yangu ya utumishi, lakini nakubaliana na wao kwa sehemu, kwa sababu
Sahihi.
Kuna mahali vijana walikuwa wamekwenda kufunga ndoa, wameandikisha ndoa vizuri, wakapewa ile ratiba ya kuja kwenye mafundisho. Mchungaji anawafundisha mtu na boyfriend wake. Mchungaji akachukua namba zao za simu, lakini baadaye mchungaji akaanza kuwasiliana na mchumba wa yule. Mwisho wa siku mwanaume anaangalia simu anakuta message mchungaji anazojibishana na mwanamke. Sasa katika hali kama hiyo tunaaminika vipi? Tufanye nini kurudisha imani ya watu kwetu sisi ambao watumishi ambao Mungu ametuita kuokoa kizazi hiki?
Eneo la kwanza, tukianzia hasa kwenye ile eneo la unakuta utovu wa nidhamu kama ambao mchungaji alifanya, sijajua kakua kwenye mikono ya nani, kwa kulia kwenye mikono ya nani mpaka pasta anapata ujasiri, au ni wewe umejiingiza kwa siri huko ndani na zimeleta vitu. Kwa mfano, sina uhakika kama huyo mtu mchungaji kama angepitia hapa Potters angekuwa na
Kwa neema ya Mungu.
kwa neema sidhani kama angekuwa na. Kwa hiyo kwa wale watumishi wa Mungu ambao ni waaminifu mbele za Bwana, haya ni mambo ya kuyatazama, kwa sababu watumishi wanaopita mikononi mwao, yani kwa habari ya kuwatengeneza kwenye mambo kama haya, yani wayachukulie kwa uzito sana, kwa sababu wanajua hawa ni watumishi ambao leo wapo kwako, wakidumu kwako, asante Mungu, labda Mungu atawapa huduma mahali pengine. Kumbuka ya kwamba ataenda kuanza, lakini kuna kwa namna moja ama nyingine atasema nilipita kwenye mikono ya fulani, au yani wewe utaenda kutoa hesabu tu mbele za Mungu. Unamtengenezaje huyo mtumishi mpaka anapoenda kuenda kulianzisha kanisa lake na kuendelea huko? Ndio ile ile kwamba kama aliona kiongozi wake hana adabu, ile itaenda, atasema kwa sababu ni mahali aliona alipokuwa anaona. Ndio kule, sijui kama tutaiongelea hii, ni kwamba kuna mtu anaweza akawa anaona shetani anaweza asipate mlango wowote, lakini anaweza akampitishia mtu kwa anayetenda mabaya, anasema ah, wow, kumbe ndo nafanyia hivi nafanyia hivi. Kwa unajikuta yeye na yule mtu anaanza kwenda kuyaishi yale yale. Kwa hiyo unakuta huyu mtu hana hofu, unakuta kiongozi kabisa hana hofu ya kufanya vitu vya jinsi hii. Pengine kuna mahali. Kwa hiyo wito wangu kwa wale watumishi ambao wazuri na waaminifu, Paulo mtume alifanya hiyo kazi kwa wale watumishi wazuri, aliwatambulisha kabisa kwa watu, akasema huyo mpokeeni, ni mtumishi mzuri na ni mtendakazi. Ambao walikuwa sio sawa, anasema huyo hapana, wala msimpokee. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwa habari ya, unajua sasa hivi kuna waganga wa kienyeji wamejiingiza kwa siri. Ndio ile ya unajua kuna waganga wa mbolea ambao wameingia. Tunaweza sema ni watumishi, lakini kiukweli kabisa ni waganga wa kienyeji.
Ni kama vile pesa, kuna noti ambayo ni real, lakini kuna noti ambayo ni fake.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi sihitaji pesa hiyo kwa sababu kuna pesa fake. Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wachungaji wote wameharibika kwa sababu ya mchungaji mmoja au nabii mmoja aliyekorofisha. Hapana.
Hapana.
Hata kama kuna wachungaji fake, lakini kuna wachungaji wa ukweli.
Mungu hajawahi kuishiwa. Yaani katika kizazi chote kuna mabaki yake. Mungu ameacha mabaki yake yapo. Na kwa mfano kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoa ushuhuda hapa, ndio ushuhuda ambao nimeupenda sana. Unaona kuna mtu anapita, lakini kuna uhusiano kutoka ndani ya moyo. Unaona mtu anakuja anasikia, anasema kwa kweli nina hofu lakini nasikia. Yaani kuna mahusiano ambayo yanakuwa yako huku moyoni. Niseme tu kwamba unajua kuna ile amani ya Kristo ambayo inaweza kukuongoza kwa mtumishi wa Mungu, na ile kwamba umepita mahali unatozwa pesa, na hawa watu hawajifichi, wako wazi wazi tu siku zote. Njoo unakuta unatajiwa hiki na hiki, kiasi hiki na hiki na hiki na hiki, yani unaona kabisa hapa sio sawa, yani unaona hapa sio sawa. Ni vile tu unakuta wakati mwingine watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa wakati mwingine tunapokuwa tunaona watumishi wa kweli wa Mungu ni kama tunakuwa watu waone, tunapenda kwenda na trending kwamba kuna mtumishi kaja hivi na hivi na hivi, ndio tunarukia huko, tunafikiri kabisa kwamba huyu aliyepotoka basi na wachungaji wote. Hapana, kuna wachungaji ofisi zao ziko wazi, ikiwe kwa hapa Potters muda wote, wewe tu njoo hapa unapewa ushauri mzuri kabisa, unagangwa vyema kabisa kabisa, kama ambavyo tumetoka kuzungumza. Ndani yako unasikia kitu cha kuachia, hutapangiwa. Shukrani yangu ni kiasi fulani, baba pokea hapo, na utaombewa kwa Mungu aliye hai.
Basi na hiki kitu kitaendelea. Lakini hizi ni kampeni tu. Unajua, yani sasa hivi ni kama shetani anataka kuwageuza wale waganga kienyeji, kwa sababu wanaonekana wachafu, huwezi kwenda kwenye vilinge vyao vile, basi nao wanavalishwa suti, wanaanzishwa majengo, basi unaona taratibu ni zile zile tu. Ukifika tu kiasi fulani utaagizwa na vigezo vya hapa na pale na pale na pale. Kuna muujiza wa chapuchapu, hela kiasi fulani, kuna muujiza wa polepole, hela kiasi fulani. Kwa hiyo utapangiwa tena mahali pale kuna ngazi, kuna ofisi hii, kuna ofisi, yani kuna vipengele vingi. Kwa hiyo unaona kabisa ni uganga wa kienyeji, yani ni uganga wa kienyeji kabisa ambao huko. Lakini watumishi wa kweli wa Mungu wapo wengi na ni wazuri. Unafika mahali unapewa ushauri na unaondoka tena kwa maombi na unakaribishwa kwenye ibada vizuri kabisa, na wala sio inakuwa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tusiharibu kwa mtumishi mmoja kuona kwamba bwana watumishi wote, hapana. Elia aliposema, Mungu akamwambia Elia, nimejisazia, wapo watumishi karibia 7,000 wasiopiga goti kwa Baali, wapo. Na kuna watumishi wana hofu kabisa ya Mungu kuipokea fedha ambayo haelewi imekujaje kujaje. Wako watumishi mpaka leo anaiogopa fedha kweli kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana
Kote
Mhm. Naam.
shamba la Mungu ni kubwa, kazi ya ushauri, mmejiandaje?
Mhm.
Uko tayari kushauri watu wa Mungu?
Kwa sababu ni wito ambao Mungu ametuitia, hile ni jambo ambalo lazima niwe tayari kulipokea, wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Uko tayari kuibeba misukosuko yake? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitufundisha wakati na kulia kwenye utumishi mambo haya ya ushauri, sema wanangu, watu wameumizwa, watu wana majeraha, watu wana majeraha, hawana wa kuwaponya, wamekosa mtu mwaminifu wa kwenda kuzungumza matatizo yao.
kabisa. Yani hiyo haipingiki.
Kwa hiyo akipata mchungaji ambaye ni mwaminifu wa kwenda kubwaga, basi wanapata faraja. Akatupa mfano akasema yeye alikuwa ofisini kwake, mama ametoka huko nyumbani amevurugwa huko, yaani hakuhitaji kuomba ruhusa ya sekretari kwamba naomba nimuone mchungaji. Yeye alikwenda alisukuma mlango, alipofika ambie mchungaji, mimi sijui mume wangu, vua nguo zote pale pale. Mchungaji akakimbia akamuita sekretari, ambie hey, weke mama vizuri. Mama analia pale, analia.
Yes.
Mko tayari kuhimili mambo kama haya? Mtu anakuja hajakupa shida yake, yani kashavua nguo zote. Lakini mchungaji alitulia akamwambia sekretari pale, mtulize mama, akatulia na nini. Mama analia, ambia mwache kwanza alie, mwache kwanza alie. Kwa sababu wakati mwingine unajua watu wanahitaji tu mtu wa kuwasikiliza, hana mtu wa kumsikiliza.
Sahihi. Yes, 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 yes.
Umeona? Hana mtu wa kumsikiliza.
Kabisa.
Unaweza usiwe na majawabu ya yale matatizo yake, lakini ukimpa sikio akaweza kubwaga yale anayoweza, unamsaidia kwenye ile process ya kwa nini ya kupona ndani.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Tena sana.
Kote, utamfahamu vipi mtu ambaye amesamehe lakini hajapona majeraha ya moyoni?
Naam. Namna ya kumfahamu mtu ambaye amesamehe, ameachilia msamaha, amemwondoa mtu moyoni au makosa yale, lakini bado ana majeraha moyoni.
Yeah.
Kwa kweli nafikiri ziko namna mbalimbali ambazo unaweza ukamfahamu huyu mtu, lakini nafikiri mahali ambapo namna ambavyo tunaweza tukamfahamu kwa urahisi
Labda nikikuchomekea hapo kidogo, wewe ni mchungaji huko kanisani, una watu 100, 200, ukiangalia huyu ana majeraha huyu. Huyu aligombana na fulani wamezaa, lakini huyu ana majeraha huyu. Yeah.
Unaweza ukapima kwa namna tofauti tofauti. Lakini nafikiri sehemu ambapo tunaweza tukamuona au tukaelewa kwa haraka, unajua utamuona huyu mtu hata katika maamuzi ambayo anaweza akayachukua, maamuzi ambayo anaweza akawa anayafanya. Nafikiri ni sehemu rahisi sana kuelewa huyu mtu bado ana majeraha moyoni, pamoja na kwamba kuna namna ambavyo ameachilia au amesamehe, lakini bado yale majeraha hayajapona. Kwa hiyo utaona kuna namna ambavyo namna anavyoweza kuamua mambo au namna anavyoweza kuamua kulingana na matukio tofauti tofauti. Utaona tu maamuzi yake inawezekana mara nyingi yakawa yanatawaliwa na yale maumivu ya ndani, Majeraha ambayo bado yapo ndani ya moyo wake.
Anaamua vitu kwa msukumo wa maumivu alionayo ndani.
Msukuma maumivu yaliyo ndani ya moyo wake.
Kama ndoa ivunjike bwana, mi sijali, naweza kujihudumia.
Yes.
Unajua huyu hajapona,
Unaona, na alisema kabisa nimesamea au sasa hivi tuna, lakini unaona sasa maamuzi anayoyachukua ni kwa sababu gani? Bado kunaonekana hajapona vizuri ndani. Mimi pale siendi bwana, sifanyi, siwezi kujihusisha na hicho kitu bwana, sifanyi, sisali tena pale bwana.
anajitenga.
Anajitenga kabisa. Kwa hiyo unaweza ni kama bado ana maumivu ndani ya majeraha yake bado hajapona ndani.
Kwa hiyo mtu anaojitenga tenga namna hii ni ishara mojawapo kwamba huyu mtu vidonda havijapona.
Ni ishara mojawapo, yes, kuna vidonda vyake bado havijapona. Na unaweza ukamtambua pia wakati mwingine pia labda kulingana na sauti, wakati mwingine kuni mazungumzo tu, kaa nazungumza, utaona mazungumzo yake yana namna fulani yamebeba uchungu, yana namna fulani yamebeba maumivu, yamebeba malalamiko mengi.
Malalamiko.
Kwa hiyo unajua kabisa huyu kwa kweli kuna hali bado hiyo ya uponyaji bado haujatokea kwenye ndani yake. Kwa sababu unajua maneno yanafunua nia ya mtu. Maneno yanafunua kwamba huyu mtu anawaza nini, huyu mtu anafikiri nini. Maneno yanafunua hisia ya mtu ndani. Kwa hiyo wakati mwingine kupitia yale maneno utajua kabisa kwa kweli haya, huyu kuna hisia ya uchungu, kuna hisia ya maumivu makali, hasira ndani yake kupitia maneno yale ambayo anaweza akawa anayazungumza. Lakini pia moyo wake nafikiri unaweza ukawa ni mzito. Unajua wakati mwingine kama mtu ana maumivu ndani, moyo unaweza ukawa mzito sana. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu mtu hata kwenye kufanya mambo alikuwa ni mwepesi sana kwenye kufanya mambo mwanzoni, lakini moyo sasa hiyo tayari una maumivu. Amesamehe, lakini kuna maumivu ndani. Unaweza unaona mtu hayuko katika wepesi ule wa utendaji.
Kama kuna wajibu alikuwa anaufanya haufanyi tena kwa moyo wa
Ehe, ndio haufanyi tena kwa moyo. Yes. Kwa sababu gani? Moyo tayari una shida, una maumivu, una majeraha, una vidonda ndani.
naumia.
Kwa hiyo ni kama bado hajapona. Mtu aliyepona utamuona wepesi katika kufanya yale mambo ambayo alikuwa anapaswa kuyafanya. Kwa sababu mambo yote ambayo wakati mwingine tunafanya yanaanzia moyoni. Sasa moyo ukishapata shida, ulikuwa ni mwepesi sana kumhudumia mume wako kabla hajatoka kazini, umeshaandaa maji pale, umeshaandaa chakula mezani pale kama ni mama, lakini kwa sababu tu ya changamoto ambazo zimetokea pale mkakorofishana, basi maumivu yale yamebaki. Utaona mama sasa hivi haandai hata na maji, au akiandaa na chakula amekiweka na kiko hapo chakula, chukua mwenyewe. Kwa hiyo unajua kabisa huyu bado hajapona, bado ana maumivu ndani. Yeah.
Unafanyaje kwa mtu kama huyo?
Kitu ambacho
Maana sasa wewe mchungaji umempa ndio wajibu, ndio ofisi umempa wajibu umempa, alafu hafanyi kama vile kwa sababu ana vidonda, umeona havijapona, atakwamisha mambo. Au kama uko ndani mama au baba ndio vidonda vile, mambo hayaendi, unachukua unafanyaje?
Of course kitu ambacho unatakiwa ukifanya nafikiri hakuna namna unaweza ukatengeneza hiyo namna ukatengeneza hayo mazingira kama bado hujafika kwenye hatua ya uponyaji. Maana yake ni lazima, ndio maana tunasema counseling lazima itahusika hapo kumfundisha mtu na hiyo sasa kukubali kupitia kwenye mchakato wa kupona, maana yake kutafuta kupona. Hakuna namna utarudi kwenye hali yako ya kawaida kama bado hujapona.
Kuna watu wengine wanakuwaga wagumu sana kukubali kwamba wana maradhi. Zamii siumwi bwana. Bwana, mbona zamii siumwi bwana?
Yes, sasa ni kweli so kukubali tu wana maradhi, wengine hawataki hata na dawa kabisa.
Hawataki na dawa kabisa.
Na dawa kabisa. Sasa kama hutataka dawa, kama hutakubali kwamba una maradhi na unapaswa kwenda kumuona daktari, ujue utaendelea kubaki na hali yako ile ile. Biblia na Waswahili wana msemo wao, wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Kifo kinamuumbua.
Tutaona tu baadaye kwamba okay, huyu bwana kumbe alikuwa na maradhi fulani, basi ndio maana haya yanatokea hiyo.
Una cha kuongezea hapo mtumishi?
Unajua moyo bwana, moyo ni kitu cha ajabu sana. Yaani kama ndani bado hujapona, kama ambavyo dalili tumeziona hivi.